Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Nasoma Injili ya Marko sura ya 8 aya ya 27 hadi ya 35. Yesu alitoka na wanafunzi wake wakaenda kwenye vijiji vya Kaisaria Filipi, na njiani akawauliza wanafunzi wake akasema, watu huninena mimi kuwa ni nani? Wakamjibu, Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine mmojawapo wa manabii. Naye akawauliza, na ninyi mwanena kuwa mimi ni nani? Petro akajibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo. Akamwambia, akawaonya wasimwambie mtu habari zake. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa, na baada ya siku tatu kufufuka. Naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyo ataisalimisha. Neno la Bwana. Wapendwa wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari neno la Mungu tunapoadhimisha Dominika hii, Dominika ya 24 ya mwaka B wa Kanisa. Dominika ya leo, ujumbe wa neno la Mungu ni swali ambalo Yesu anawauliza wanafunzi wake. Watu huninena kwamba mimi ni nani? Yesu yuko pamoja na wanafunzi wake, amesafiri nao na hatimaye anawapeleka kaskazini kabisa kwenye mpaka wa Israeli kwenda Lebanoni na Syria. Huko kulikuwa na mji ambao ulikuwa unaitwa Kaisaria Filipi. Huu mji ulijengwa na Herode, akaujenga vizuri, halafu akaubadilisha jina, akauita Kaisaria Maritima, akitoa mji huu kama zawadi kwa mfalme au Kaisari aliyekuwa Roma, na Maritima lilikuwa ni jina la mama yake na Kaisari. Na huu mji Herode aliufanya kuwa ndiyo makao makuu yake.
Hapa naongelea Herode mkuu kabla ya kufa kwake, alafu na kaingia Herode mwingine Antipas na ndugu zake. Hivyo Herode aliufanya huu mji ukawa makao makuu yake, makao makuu ya mkoa wa Galilaya, yalikuwa Kaisaria Filipi. Sasa Yesu anawachukua wanafunzi wake, anawapeleka makao makuu ya mkoa. Anawafikisha huko, anataka kujua hivi hawa watu wananifahamu mimi? Na kama wananifahamu, wananifahamu kisika hii kweli? Ndio kisa cha hili swali anawauliza, watu huninena kwamba mimi ni nani? Yanatoka majibu mbalimbali. Wengine wanasema wewe ni Elia. Wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Na wengine wanasema wewe ni mmoja wapo wa manabii. Kwa nini wanasema kwamba Yesu ni Elia au ni Yohana Mbatizaji? Ni kwa sababu Wayahudi walifundishwa kwamba kabla ya kuja Kristo lazima Elia atarudi tena. Lakini pia walimfananisha na Yohana Mbatizaji kwa sababu ya matendo yake, kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtu anayeheshimika. Hivyo na Yesu wanamfananisha kwa watu kama hao. Baada ya kusikia hivyo, Yesu anawauliza, kumbe ndivyo wanavyonifahamu mimi, basi mniambie, na ninyi mwanifahamu mimi ni nani? Simoni Petro anajibu, wewe ndiwe Kristo. Ukisoma Injili ya Mathayo katika habari hii, Mathayo sura ya 16 kuanzia aya ya 18 na kuendelea, mwandishi aliongeza kitu kingine. Mathayo anaongeza kitu kingine, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akamwambia, heri yako Simoni mwana wa Yona, Simoni Bar-Yona, kwa maana haya hayakufunuliwa kwa mwili, bali yamefunuliwa kwa Roho, kwa Baba yangu aliye mbinguni. Na Andrea, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Haya yanapatikana katika Injili ya Mathayo, lakini Injili ya Marko tuliyosoma haipo hayo. Baada ya kuwa amesema hayo, Yesu anajiridhisha kwamba hawa watu wananifahamu. Wanamfahamu kwamba mimi ni Kristo. Neno Kristo linatokana neno la Kiyunani au Kigiriki Christos, maana yake mpako mafuta. Wewe ni mpako mafuta wa Mungu. Sema, kumbe mnanifahamu. Sasa swala linakuja, je, hawa wananifahamu kwamba ni Kristo wa namna gani? Ndio Yesu anaanza kuwafunulia, anaambia, akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana mateso mengi na kukataliwa na watu na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Huyu ndiye Kristo. Aliposema kukataliwa na watu na kuuawa na kufufuka, ili likawa gumu. Petro akamkemea. Hapa ndo tunapata kidogo kakasi. Petro alipata wapi ujasiri wa kumkemea Bwana wake? Lakini Petro andika anatuambia Petro alimkemea. Na Petro baada ya kumkemea Yesu akageuka akamkemea Petro, akamwambia, nenda nyuma yangu shetani wewe. Neno lililotumika kueleza shetani, neno la Kigiriki, ukilitafsiri Kiswahili inamaanisha nenda nyuma yangu mpinzani wewe. Nenda nyuma yangu wewe usiyeelewa. Umenisema kwamba mimi ni Kristo, lakini kumbe huelewi ni Kristo namna gani. Hivyo nenda nyuma yangu. Wewe ni mpinzani wa kile nilichokuja kufanya. Nenda nyuma yangu. Na baada ya hapo Yesu anatoa msimamo sasa.
Mtu yoyote akitaka kunifuata afanye mambo makuu matatu. Cha kwanza, ajikane mwenyewe, achukue msalaba wake na anifuate. Kujikana, kuchukua msalaba na kumfuata. Kujikana maana yake nini? Kujikana maana yake ni kutojiweka nafasi ya kwanza kuliko Mungu, kujishusha. Maana yake kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Kuchukua msalaba maana yake kuwa tayari kuteseka kwa ajili ya neno la Mungu, kuwa tayari kumfuata Kristo hata katika mateso na kumfuata. Pendwa, leo tuko Kaisaria Filipi, ambapo na sisi swali hili analoulizwa Petro tunaulizwa mimi na nyinyi. Watu wanasema kwamba Yesu ni nani? Na wewe na mimi tunasema Yesu ni nani? Katika Injili ya leo, katika masomo ya leo, tunajifunza mambo makuu mawili. Mambo makuu mawili. Ni yapi hayo? Tufuatane vizuri. Neno la kwanza ambalo tunajifunza kutoka katika Injili ya leo ni utambulisho. Waingereza wanasema identity, utambulisho. Yesu anawauliza wanafunzi wake kama wanamtambua. Na kama kweli wanamtambua, wanamtambua kwa utambulisho sahihi. Ndio kisa cha kuwauliza. Watu wanasema kuwa mwana wa Adamu ni nani? Mimi ni nani? Inatoka majibu mbalimbali kulingana na walivyomuelewa. Lakini Simoni Petro anatoa jibu sahihi, wewe ndiwe Kristo, utambulisho wake. Lakini na yeye anakosea, anamtambua kama ni Kristo, lakini ni Kristo mpaka mafuta wa kisiasa, mtu ambaye amekuja kuleta mapinduzi na kutoa utawala wa Kirumi na kuweka utawala wa kwao. Wapendwa, tuongee kidogo kuhusu utambulisho. Yesu hawakumtambua. Na ndio maana hata wakati fulani katika maisha yao walivyomtazamia Yesu na alivyokuja kuishia msalabani ilikuwa ni kikwazo. Pamoja na kwamba aliwaandaa mapema, lakini hawakumtambua. Sasa tujiulize, mimi na wewe tunamtambua Yesu kama nani? Na tunavyomtambua Yesu, nafikiri utambulisho wake kwetu ni sahihi. Cha msingi zaidi, wapendwa, mimi naomba kila mmoja leo jiulize. Mimi padri, we mama wa familia, we mtawa, we mzee, kila mmoja jiulize, mimi watu wananitambua kama nani? Ndani ya familia yangu mimi watu wananitambua kama nani? Ndani ya jumuiya yangu mimi watu wananitambua kama nani? Na katika maisha yangu watu wananitambua kama nani? Je, utambulisho huo watu wanaonitambua ni sawa na maisha yangu ninavyoishi? Kama ni mama wa familia, kweli utambulisho wangu kama mama wa familia unaendana na matendo yangu kama mama wa familia? Kama ni mtawa, utambulisho wangu kama mtawa, je, unaendana na maisha ya kitawa? Kama ni baba wa familia, utambulisho wangu mimi kama baba wa familia unaendana na matendo yangu? Kwa wanangu wanaweza kujivunia kwamba huyu ni baba yetu? Kwa wanao wanaweza kujivunia kwamba huyu ni mama yetu? Utambulisho wako mbele ya watu ni sawa na unavyoishi? Ukweli ni kwamba wengi wetu utambulisho wetu na sisi tunavyoishi ni vitu tofauti. Tunajitambulisha vingine, lakini kwa maisha yetu tunaishi tofauti.
Kwa lugha rahisi ya leo wanasema tunaishi kisanii. Kama ni ndani ya familia, tukitoka nje tunaonekana tuna muungano, lakini ndani bado ni familia haina umoja. Maana ndani ya familia bado utambulisho wetu haututambulishi kama wanafamilia. Lakini hebu jiulize mwenyewe, kwa maisha yako ukijitambulisha kama Mkristo, maisha yako na Ukristo vinaendana? Watu wanaweza wakasema kwa kweli huyu ni Mkristo wa mfano. Watu wanaweza wakasimama wakasema huyu ni mama wa mfano. Wanaweza wakasema wakasimama wakasema huyu kwa kweli ni mwanakwaya wa mfano. Wanaweza wakasimama wakasema huyu ni mzee wa mfano. Au tunaishi maisha ya kukurupusha? Tunapojitambulisha mbele ya watu na kwa maisha yetu vinaendana? Kama tunajitambulisha kwamba sisi ni Wakristo, Wakatoliki, Wakristo tunaomfuata Kristo, ni kweli tunamfuata Kristo kwa maisha yetu au tunamfuata Kristo kwa bla bla? Menendo yetu na maisha yetu vinatutambulisha kweli kama wafuasi wa Kristo? Mahatma Gandhi, baba wa taifa la India, katika interview moja aliwahi kusema, mimi naupenda sana Ukristo, lakini nawachukia Wakristo. Walivyomuuliza kwa nini unaupenda Ukristo afu unawachukia Wakristo, aliwajibu, Ukristo kama Ukristo una misingi mizuri kabisa ambayo kama Wakristo wangeifuata tungeishi vizuri mno. Lakini bahati mbaya misingi ya Ukristo Wakristo walio wengi hawaifuati, na ndio maana anawachukia. Wapendwa, kama tunajitambulisha sisi kama Wakristo halafu hatuifuati misingi ya Kristo, tunapoteza muda. Tunapoteza muda. Kama wewe unajitambulisha kama mama wa familia, unajitambulisha kama baba wa familia, unajitambulisha kama padri, unajitambulisha kama padri, unajitambulisha kama mtawa, unajitambulisha kama kiongozi wa jumuiya, halafu huifuati misingi ya hayo unayojitambulisha nayo, unapoteza muda. Na maisha ya kisanii, maisha ya uongo uongo hayawezi kudumu milele. Iko siku moja utaishiwa mbinu za kudanganya. Na ukishaishiwa mbinu za kudanganya, kitakachofuata ni aibu. Cha msingi, jitahidi kuyafanya maisha yako yaendane na utambulisho wako. Kama ni baba wa familia, jitahidi kuyafanya maisha yako yatambulikane kama kweli baba wa familia. Kama ni mama wa familia, hivyo hivyo. Kama ni Ukristo, jitahidi kuyafanya maisha yako yatambulikane hivyo. Maisha ya kona kona mwisho wake ni aibu. Kitu cha pili ambacho tunajifunza kutoka katika somo la leo ni haya anatuambia Yesu, ukitaka kuwa mfuasi, tukitaka kuwa wafuasi wa Yesu, mambo matatu. Cha kwanza, tujikane, tuchukue msalaba, tumfuate. La kwanza na la tatu ni rahisi. Kujikana maana yake kutojikweza, kujinyenyekesha, hii ni rahisi. Na kumfuata ni rahisi. Ugumu upo katika msalaba. Kuchukua msalaba na kumfuata Kristo, ugumu uko hapo. Ugumu wa fundisho wa msalaba unakuja pale ambapo Mahangaiko, mateso na maumivu mara nyingi yanakwenda kinyume na matashi ya binadamu. Ni ngumu sana kuona utukufu katika mahangaiko. Yaani unateseka mahangaiko alafu uone kwamba katika haya bado kuna utukufu wa Mungu. Ni wachache. Wengi wetu tunapojikuta katika hali ya mahangaiko na mateso na maumivu, tunaishia kukata tamaa. Tunaona kama Mungu ametutelekeza, kama Mungu ametuacha. Na hivyo tunaishia kukata tamaa. Wapendwa, ukweli ni kwamba maisha yoyote utakayoishi, iko siku moja ujue utaingia kwenye mahangaiko na mateso. Msalaba kama mateso huwezi kuyakwepa. Yawezekana sio leo, lakini siku itafika siku utaingia kwenye msalaba. Sasa cha msingi ni kumuomba Mungu utakapojikuta katika hali hiyo, moja, akupe uvumilivu. Na uvumilivu kupokea na kuelewa kwamba mateso na msalaba ni njia ya kupitia kwenda kwenye utukufu. Kama vile wanawaambia wengi wetu tunampenda Yesu, tunampenda Kristu wa Jumapili ya Pasaka, sio Ijumaa Kuu. Yesu wa Ijumaa Kuu tulio wengi hatumpendi. Mateso, mahangaiko na maumivu kuyaona kama ni njia ya kusafiri kwenda kwenye utukufu, tulio wengi sio rahisi. Lakini ndio ukweli, hakuna maisha bila msalaba. Na kila mmoja na msalaba wa aina yake. Kuna mwenye msalaba wa ugonjwa, kuna mwingine maisha magumu tu, kuna mwingine mahusiano kwenye ndoa haiwezekani mpaka ndoa imeshakuwa ndoano, nao ni msalaba. Kuna wengine ndugu tu, nao ni msalaba. Lakini mwisho wa siku msalaba huo haukimbiwi. Bwana wetu hakukimbia msalaba, aliubeba mpaka Golgotha, na baada ya hapo akaibukia kwenye ufufuko. Tumuombe Mungu atusaidie. Tunajikuta kwenye mazingira ya kuwa katika msalaba, atupe uvumilivu na ustahimilivu wa kuona kwamba kupitia msalaba bado kuna ushindi, sio mwisho wa kila kitu. La mwisho, tujifunze neno moja. Wapendwa, wakati fulani unaweza kujikuta kwenye mahangaiko na magumu ambayo tunaita ni msalaba, na huenda ukapitia magumu ambayo kwa akili na huruka ya binadamu ukaona kwamba yanapita uwezo wako wa kubeba. Cha kwanza, muombe Kristo akuletee Simoni wa Kirene wa kueleweka. Muombe Yesu akuletee Simoni wa Kirene wa kueleweka atakaye kusaidia katika kubeba msalaba huo. Lakini zaidi hasa katika mahangaiko na mateso, usikose ustahimilivu katika mahangaiko na mateso ukaishia kumkufuru Mungu. Narudia, katika mahangaiko na mateso yako usikose ustahimilivu na uvumilivu, mwishowe ukaishia kumkufuru Mungu. Maana wakati fulani kwa akili za binadamu waweza kuchukulia mateso na mahangaiko kama ukakata tamaa kabisa, ukaishia kumkufuru Mungu na kutoona tena mlango mwingine ambao Mungu anaweza kukusaidia. Muombe Mungu akusaidie ili kupitia msalaba, mahangaiko na mateso usimkufuru. Muombe akupe uvumilivu, akupe ustahimilivu, uendelee kumkiri kwamba huyu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Aendelee kuvusha kutoka hatua moja kwenda nyingine katika maisha yako, na hatimaye ufikie wokovu. Tumsifu Yesu Kristo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.